Hata kama hujui kupika keki, ukitumia njia hii utatoa keki yako nzuri zaidi ya unavyoweza kufikiria wewe. Na hata kama hujui kupika keki, ukitumia recipe hii keki yako itatoka nzuri kama nitakavyoenda kukuonyesha kwenye video yangu ya leo. Basi bila kupoteza wakati, kwanza naomba nikusalimie mpenzi mtazamaji wangu, natumaini umekuwa na wakati mzuri sana. Mimi niko salama pia, na leo tutaenda kupika keki kwa kutumia njia rahisi sana. Na kama nilivyosema, hata wewe utaweza kupika keki ukifuata njia hii. Basi bila kupoteza wakati, mahitaji yangu hapa mimi nitatumia mayai. Na hapa nina mayai matatu, utayavunja yote na kuyatia kwenye bakuli yako utakayoenda kutumia kwa ajili ya kufanya mchanganyiko wako. Na baada ya hapo utayachanganya mayai yako kiasi. Mimi natumia mixer hii, lakini unaweza ukatumia mixer ya mkono au unaweza ukatumia whisk, unaweza hata ukatumia uma. Yaani hii ndio recipe rahisi zaidi. Kisha baada ya hapo utaweka sukari gramu 190, kama nusu na robo ya kikombe hivi. Na pia nitaweka vanilla. Mimi natumia vanilla ya unga, lakini unaweza ukatumia vanilla ya maji, na kama unayo basi tumia vanilla ya maji. Utachanganya mchanganyiko wako vizuri kama hivyo unavyoona. Kwa hiyo nitarudia tena mayai matatu, na kwenye mayai yako matatu hayo utaongeza sukari gramu 190 na utachanganya. Na baada ya hapo basi nitaenda kutia mafuta, na mafuta yangu hapa mimi nimetumia nusu kikombe. Utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako. Kama kuna mtu atakuwa anahitaji kuona mahitaji, basi nitaweka kwenye description box kwa ajili ya wale wote ambao watashindwa kufuata hivi ninavyosema, ili waweze kuyakuta mahitaji kwenye description box. Na utachanganya mchanganyiko wako kama hivyo unavyoona, hakikisha unachanganya vizuri. Na baada ya hapo utakuwa tayari kabisa kuweka unga wako. Na kama hivyo unavyoona, recipe ni rahisi sana. Unga nimetumia jumla gramu 100, gramu 280, seme kama vikombe viwili na robo hivi. Na baada ya hapo utaweka baking powder kijiko kimoja cha chai. Kwa hiyo unga gramu 280 na baking powder kijiko kimoja cha chai. Kisha utaenda kuchanganya mchanganyiko wako kama hivyo unavyoona. Na huku ukiendelea kuchanganya basi utaongeza maji au maziwa nusu kikombe. Mimi nimetumia maziwa, lakini unaweza ukatumia maji na bado pishi lako litatoka vizuri kama hivyo unavyoona la kwangu. Kwa hiyo tumia maji au maziwa nusu kikombe. Na pia unaweza ukaweka maji haya au maziwa haya baada ya kuwa umeshakoroga mayai yako vizuri na kutia mafuta. Unaweza ukaweka maji yako au maziwa yako na ukaendelea ukiweka unga wako, basi iwe rahisi zaidi kwako wewe kuchanganya, hasa kwa wale ambao wanatumia mixer ya kawaida, ni ile ya mkono ya kupiga tu, yani mchapio. Na kama hivyo unavyoona, basi utatumia glasi kwa ajili ya kupika pishi hili. Kwa glasi zetu lazima tuzitie mafuta. Nafikiri mnajua kwamba ni kawaida ukiwa unapika keki lazima chombo chako ukitie mafuta ili keki zako ziweze kutoka kwa urahisi, lakini pia ziweze kupanda vizuri na kuweza kutoka kwa urahisi baada ya kuiva. Utafanya kama hivi ninavyofanya mimi, lakini kama una njia mbadala ama una njia rahisi zaidi pia unaweza ukatumia. Mimi nimetumia njia hii nikiamini ndio njia rahisi zaidi. Na kama hivyo unavyoona, basi nitazungusha mafuta yangu kwenye glasi moja baada ya nyingine mpaka nitakapomaliza. Na nikishamaliza basi nitakuwa tayari kabisa kuweka mchanganyiko wangu. Hakikisha usiweke mchanganyiko wako mpaka juu, sababu kama unavyojua keki inapanda na glasi ni fupi, kwa hiyo unaweza ukaweka kama nusu hivi ya glasi yako ili uipe nafasi glasi yako au keki yako kuweza kupanda wakati wa kuiva. Nusu ni nzuri zaidi, ni nusu ya chombo utakachotumia, iwe ni kikombe, iwe ni glasi, iwe chochote, haina shida. Na baada ya hapo moto utakaotumia ni kama huo unaoonekana hapo, moto mdogo, moto wa kati, sio moto mkubwa. Kisha utaweka glasi zako kama hivyo inavyoonekana. Narudia tena, tafadhali kwenye moto usitumie moto mkubwa, tumia moto wa kati tu. Kisha utaweka maji kama hivyo unavyoona. Maji haya ni ya moto. Weka maji ya kutosha mpaka usawa wa mchanganyiko wako unapoishia. Yaani kama nimesema, basi kwenye glasi yako utaweka mchanganyiko nusu. Hakikisha maji ya moto, hakikisha maji haya kwanza ni ya moto kabisa. Na utaweka kama hivyo inavyoonekana, na utaweka kitambaa kisha utafunika ili mvuke usitoke. Na kama kuna mtu ana swali kuhusiana na kipimo cha maji, basi itabidi hapa nikuonyeshe kipimo cha maji yako kinatakiwa kuwa vipi. Kama hivyo unavyoona, mchanganyiko wangu unapoishia ndo maji yangu ya moto yanapoishia. Na baada ya hapo basi utafunika vizuri sufuria yako ili kuweza kuruhusu keki zako kuiva. Na hapa basi utapika keki zako kwa dakika 20 tu kwa moto wa kati, dakika 20, hakikisha umefunika vizuri. Na baada ya dakika 20 utafungua keki zako, na hivyo ndo keki zako zitakuwa zimeshaiva kabisa. Recipe hii ni rahisi sana, mtu yote anaweza akapika, hasa kwa mama nyumbani, watoto wanapenda keki sana. Kuna mtu mwingine mkaa ameshashindwa kutumia, gesi ameshashindwa kutumia. Kila njia niliyoitoa hapa ya mbadala, watu inawezekana wapo watu ambao wameshashindwa kutumia. Basi naamini njia hii Utaweza kufanikiwa kupika keki yako na keki yako itatoka tamu, itatoka nzuri, imechambuka, laini, yani safi kabisa. Natumaini watu wengi mtajaribu recipe hii na mtanirudia kwenye comments kuniambia. Na ukishamaliza basi utatoa keki zako kama hivyo. Utaingiza kisu kuhakikisha umeisogeza keki yako vizuri, yani kwenye pande zote za, yani kuta zote za glasi yako ama kikombe chako. Na baada ya hapo basi utaenda kustoa keki zako kama hivyo inavyoonekana. Ni rahisi kama hivyo ilivyo. Hakuna usumbufu wowote, hakuna complication ya aina yoyote, hakuna mahangaiko ya aina yoyote. Yani ni rahisi kama hivyo unavyoona. Na kama hivyo unavyoona basi keki zetu zimetoka nzuri, ni laini, zimechambuka, yani hakuna shida. Natumaini jamani, wa mama, wa dada, wasichana, vigoli, kila mtu ataweza kujaribu pishi hili na ataweza kutoa keki nzuri, keki laini, keki iliyochambuka kama ya kwangu. Narudia tena kusema pishi hili ni rahisi sana. Hata kama hujai kupika keki, hata kama umeshindwa njia zingine zote, naamini njia hii utafanikiwa. Tafadhali naomba usubscribe kama huja subscribe, lakini pia ushare na ndugu jamaa na marafiki.